Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu na Biblia yote mwafahamu. Al Huda zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. Al Huda tunawapa elimu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Ni Al Huda TV nikiwa niko hapa na kuletea mwendelezo wa iftari ambayo inaendelea kila siku na pakipatikana mzamini pia na kwa nimekwambia. Kwa hiyo iftari ya siku ya leo imezaminiwa na dada yetu kutoka Belgique. Allah kulipe kila la kheri, sawa na jitihada, sawa na juhudi. Ulikuwa na uwezo pia wa kuchukua hizi pesa zako hizi ukaziwapa hata watu wakazichezea, lakini hautufahamu, hautujui, hujawahi kutuona, lakini kwa ajili ya kuzipata video clip na kwa ajili ya Uislamu leo weza kuyafanya haya. Alhamdulillah, tunatoa shukrani za dhati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri, akufungulie milango ya riski, atuweke sote nuru na baraka katika haya ambayo tunayafanya, kwa sababu yote haya tunayafanya malipo makubwa ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu aendelee kukulinda, riski za halali akujongezee, malipo ya mema duniani utakuja kuyaona ukiwa uko kaburini. Leo kukuletea matangazo na kukuonesha namna mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliamua kujipanga kuweza kuwafuturisha ndugu zetu wa Mgaruru. Yawezekana wewe umefuturu chakula kizuri, ulikaa na watu wa nyumbani, lakini hawa ndugu zetu ambao wanakosa angalau wataftari, lakini nimeamua kukujiongezea kheri hizi, na iftari ya leo tunabakiza ya kesho. Kesho ndo siku ya mwisho, hatuna mwingine mzamini ambaye atakayeweza kudhamini iftari. Yawezekana ukawa na kilo 2, ukawa na kilo 20, chukua na wewe angalau siku moja tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuwe tumemaliza haya. Mungu atubariki. Ni Hamza Mahane katika harakati zangu unazozifahamu, nikiwa niko na vijana wangu wa Al Huda, nikiwa niko na mama zangu pia wa Al Huda, nikiwa niko na washauri wangu pia wa Al Huda. Lengo tuifanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya jiji la Bujumbura katika nchi yetu hii ya Burundi. Ni Hamza Mahane, maasalam.
Al Huda, mwongozo wa jamii.